Hebu sikiliza maneno mazito yakitoka kwenye kinywa cha Wema jana yo kwenye birthday yake nyumbani kwake, ambapo Whozu na convoy yake ya Too Much Money walimfanyia surprise Madam Wema Sepetu.
All that matters is my happiness.
Kitu cha muhimu kwangu ni furaha yangu.
My happiness comes first. Yes, baby.
Furaha yangu inakuja kwanza na mengine yanafuata.
And the rest follows. My happiness, jamani, only God knows. Narudia tena.
Furaha yangu jamani, Mungu pekee ndo anajua.
For a very long time, nimekuwa siko happy. Like, I've not been okay. I've been very, very sad. I've been crying.
Kwa muda mrefu sana nilikuwa sina furaha, nina huzuni, siko sawa, nimekuwa nikilia sana.
But ever since I met
Lakini tangu nikutane na
Chibaba wangu, I've been happy.
huyu chibaba wangu, nimekuwa mtu wa furaha.
And he's been keeping a smile on my face. Yani amekuwa akinifanya nifurahi.
Nani huyo?
Chibaba! Chibaba! And he made me even happier leo.
Hey Soudy.
Hello Wema, mambo?
Poa mzima.
Ah, sehemu mzima sana, nimefurahi. Nimefurahi sana Wema.
It's my birthday and I'm so so happy. I'm so happy. I'm so so happy. Soudy, sijui hata nikwambieje. Umeshaikuwa na amani ya moyo wewe?
Ah, yani nadhani nimeipata hapa sasa hivi baada ya kuona sasa madamu ana furaha.
Ah, mimi niko na happiness kwa sababu wewe mwenyewe unajua jinsi gani napenda birthday zangu. Kwa hiyo I'm just happy. I'm just happy it's my birthday. I'm just happy with everything. I'm just happy with everything. And hakuna kipindi ambacho niko happy kwenye maisha yangu kama kipindi hichi. I am so so happy.
Chibaba ataenda peponi tu jamani.
Eh?
Chibaba ataenda peponi.
Ana siti yake special sana.
Ah, mahusiano yenu we na Whozu watu wameyapenda.
Hello. Bana, usinichimbe. Sudi, sikia nikwambie kitu, wayapende wasiyapende,
Wayapende wasiyapende?
wayapende wasiyapende, sio shida zetu. Iko hivyo, iko hivyo, kila mtu aishi maisha yake, au sio?
Ah, kabisa.
Right?
Madam Wema Sepetu TZ Sweetheart ana furaha, basi Tanzania ina furaha,
I'm so happy. Very, very happy. Yani asikwambie, yani Mungu wangu sielewi hata nikwambieje, but Soudy so
nchi ina furaha, serikali ina furaha. Kwa muda mrefu nchi ilikuwa haijapata furaha, unajua ulikuwa umetulia.
Of course nilikuwa si nimekaa for a long time mpaka najiuliza nilikuwa nachelewa wapi. Baby, baby, can you, I'm on the phone. Eh?
Ni kweli kabisa, yani Wambea tulikuwa tumetulia, ila sasa hivi a private jet ya mapenzi mubashara, madam pamoja na Whozu, we ndo ina take off hiyo. Wenye wivu wajinyonge.
Ah, ndugu yangu, life is too short. We only live once, right?
Whozu ndo ametoboa hiyo ujue.
Maintain it, keep it. Hivyo, that's how life is. Sababu tukifa tumekufa. I'm embracing my happiness right now. I am embracing it. I am so happy. I am so, so happy. So that's the only thing that matters, Soudy. Nothing else. Nothing else.
Whozu ndo kishatoboa tena, madam ushasema hivyo, shatoboa kwenye moyo wako.
Bwana, mi bwana, niacheni na furaha yangu. Soudy, it's my birthday. Let me have fun. It was nice talking to you.
Mna muda gani kwenye mahusiano?
Unasema?
Mna muda gani wewe na Whozu kwenye mahusiano?
Mfupi sana because we were just friends. But then yeah, Yani hivyo. Ah, bana mimi sijui bana. Soudy, hebu niache. So let me be.
Hebu mpe simu hapo niongee naye kidogo, anapata raha huyu.
Yuko kuna vitu anavifanya.
Whozu kishaanza kuturingia jamani. Ah. Tutapiga naye tena picha huyu.
Aringi bwana. Aringi. Hivi unajua ni wanaume wachache sana wanaweza kufanya kitu ambacho baby kafanya jana.
Cha kukusurprise eh?
Do you know that? Sasa hivi hawako wengi. My baby outdid himself and I appreciate him for that.
Na kwa nini mnaitana Chimama na Chibaba?
Sijui, it's just nicknames tumepeana. It's just nicknames tumepeana.
Wow.
Yeah.
Ah, basi.
Afu ndo yamekuwa. Afu ndo yamekuwa.
Shenda duniani hiyo.
Soudy, let me be. Bye.
Ile jana ilikuwa pale kwako, ilikuwa Mbweni ile.
Ah ah. Pale sat, yani pale Soudy unanichimba, naomba niache.
Aya, tawanyika!